Karibu sana sana kwenye The Gospel, na ninaamini Mungu atakubariki pamoja nasi tena siku ya leo.
Na tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunaenda kuongelea kuhusu kuwa na utayari. Tuwe na utayari, Yesu huja upesi. Karibu.
Bila kuchelewa, acha tukasome Ufunuo 3:15. Biblia inasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Neno la Mungu linatukanya tusiwe baridi wala moto. Anasema ningekushauri ukawe kwenye msimamo, kwa sababu bila hivyo tutatapikwa. Tutatapikwa. Na siku hizi ni siku za mwisho. Na hizi habari nilianza kuzisikia kose tangu nikiwa mtoto. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Na siku zinaenda zinapita, zinapita, zinapita. Na kadiri siku zinaenda zinapita, watu wanaona mbona Yesu arudi? Inakuwa ni kama ile mazoea. Tunamngojea Yesu arudi, arudi lakini harudi. Na inafanya ni kama watu wanachukulia tu kawaida. Kuna mtu ashawahi kuniuliza, kweli Yesu atawahi rudi? No. Lakini Biblia inatukonfirme kwamba Yesu atarudi. Na ukiwa hauko kwenye msimamo, matendo yako ikiwa haiko sawa na jinsi Yesu anataka, utatapikwa. Utatapikwa. Biblia inasema ningekushauri ukuwe sawa, kwa kuwa bila hivyo utatapikwa.
Soma Luka 21:36.
Biblia inasema, basi kesheni nyinyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Biblia inasema kesheni ili mfanye nini? Pate kuokolewa na haya yatakayotokea. Biblia inatuambia tukeshe
Tukeshe
ili tupate kuokolewa na haya yatakayokutokea. Kama Biblia yenyewe inatuambia tukeshe ili tupate kuokolewa. Sikia pale Luka anavyoongelea, anasema kesheni ili mpate kuokolewa na haya yatakayotokea.
Yote.
Maanake kwa Kiswahili ni nyepesi na Kiswahili ingine ya kawaida wakisema iweni tayari, iweni tayari ili mpate kuokolewa na siku za mwisho. Na kuwa kwetu tayari ni nini? Nini natupasha tuwe tayari? Tuishi katika mapenzi ya Mungu. Tukiishi katika mapenzi ya Mungu itatufanya tuwe tayari. Sio tu tutoke twende tukeshe. Inabidi tujiandae, tuandae mioyo zetu. Kwa maana matendo yanaikaa katika mioyo.
Ndiyo.
Mioyo yetu iwe tayari na mambo yatakayotokea. Kwa maana tunasikia habari za mwisho, lakini tukizifuatilia tunaziona za kawaida.
Ndiyo.
Lakini habari za mwisho zina mambo mengi sana.
Ndio maana Biblia inaturecommend, Biblia inatukumbusha tuwe tayari kila wakati. Kama Biblia bado inatubembeleza, inatusii tuwe tayari kila wakati.
Mm.
Habari za mwisho zina mambo magumu sana. Iweni upesi, iweni tayari.
Mm. Naja upesi.
Yesu anasema naja upesi, iweni tayari ili tupate kuokolewa na wakati za mwisho hii.
Mm.
Lakini hatuhubiriwe kwa sababu kuja kwa Yesu Kristo.
Mm.
Leo tunaona mahubiri nyingi
Mm.
ndani ya mahekalu ni mibaraka, mafanyikio, lakini tunashindwa kuandaa kondoo za Bwana ili Bwana mwenye kondoo akija akute kondoo zake zipo tayari. La kuwaambia watu waandae maisha yao, waandae mioyo yao ili wakati za mwisho zinakaribia.
Mm.
Ni kama vile umesema, tangia watu wako watoto tunasikiaka dunia iko inaenda kuisha.
Mm.
Unasikia habari za mwisho mpaka ilifika mdemila, watu wakasema dunia ndio mwisho wa dunia.
Mm.
Ndio tukasikia wakati tuko wadogo, lakini si pale tuko tu wadogo hatuelewi ile mambo ni nini. Lakini tukisoma Biblia inakuwa kutukumbusha ili tuwe tayari kwa kila wakati. Soma Marko 13:33.
Mm.
Marko
Marko 13.
13:33.
Njo ngapi?
33.
Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Kesheni, ombeni, kwa maana amjue wakati ule wakati utakapokuwepo.
Mm. Mm.
Kesheni, ombeni, kwa maana hamjui ule wakati utakapokuwepo.
Yaani kesheni mkiomba.
Kesheni. Wajua, tusaidiane tu pale kidogo.
Mm.
Utaanza kuwa uko naomba, lakini moyo wako hauko safi mbele za Mungu.
Mm.
Ndio kitu watu tuko nayo. Na ndio maana usione watu wote kanisa, watu wanajaa ndani ya kanisa, unadhania mioyo zao ziko mbele za Mungu. Hapana. Kuna watu wanaenda kanisani kwa sababu ni desturi, wamekamata desturi.
Mm.
Kuna wakati mtu anaenda kanisani kwa sababu alikosa pa kwenda, anaenda kanisani. Kuna mtu na utaanza kwa mtu uko naomba, lakini ndani mwako hauko sawa na Mungu.
Mm.
Na hiyo inabidi tuangalie hapo vizuri. Ndani mwako hauko sawa na Mungu. Kitu kitunataka tuambie watu ili tusaidizane katika safari hii ni watu wawe katika maisha ya utakaso.
Mm.
Tusiseme tu tukeshe na tuombe, lakini wakati unakesha na kuomba, hakikisha maisha yako iko katika maisha ya utakaso. Kuomba sio tu ndio utakaso.
Mm.
Kuomba sio haiko tu kusema si ndio maisha yako yako sawa. Utaweza kuwa unaombaka lakini mbele za Mungu hauko sawa. Inabidi tujue jinsi gani ya kutengeneza mbele za Mungu. Tuwe safi mbele za Mungu. Tuishi maisha ya utakaso, maisha inayompendeza Mungu. Ndio ahadi tunayo kubwa hiyo. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Mm.
Wakati unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, wakati unaenda omba mbele za Mungu, uko safi, uko sawa.
Mm.
Leo kila mtu Anaenda mbele za baba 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 baba. Una uhakika moyo wako uko sawa mbele za Mungu?
Mm.
Na nyuma kama tunaambia watu wajiandae, wawe tayari. Sio kuwa tayari kuambia watu endeni kanisani mkaombe, lakini tuambie watu watubu.
Tubuni.
Tubuni, tengenezeni, safisheni njia zenu, tubuni, tubuni, acheni zambi,
Mm.
kwa maana ni zambi peke yake inayomtenganisha mwanadamu na Mungu.
Mm.
Na nyuma lotangalia ndani ya makanisa hawahubirie zambi. Sio mibaraka ndio itatubeba mbinguni.
Mm.
Lakini tukiacha zambi, tukitengeneza maisha yetu, tuna kibali ya kwenda mbele za Mungu.
Mm.
Mwalimu, tuambie watu watubu, tubuni, tengenezeni maisha, kwa maana Bwana huja.
Mm.
Ye mwenyewe alisema hata mwana wa Adam ajue siku wala hata saa, atakuja kama mwizi. Hakuna mwanayejua siku wala saa. Na maana anasema kuweni tayari kila wakati. Marko anatuambia kesheni na kuomba, kwa maana hamjui siku hiyo itakapokuja.
Mm.
Kuweni tayari, maisha yenu yawe tayari, maisha yenu yawe safi, maisha yenu yawe ya kumpendeza Mungu, maisha yenu yasiwe yenye ila.
Mm.
Ile tu ndio mlango mkubwa.
Mm.
Na ndio inabidi makanisa wasaidie watu. Inabidi kuliandaa kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana liwe tayari. Hatuwezi kuiandaa kanisa la Bwana kwa mahubiri ya baraka. Hatuwezi kuiandaa kanisa ya Bwana kwa mahubiri ya tuseme mahubiri comedy,
Mm.
maresive mani. Hapana.
Mm.
Tutaiandaa kanisa la Bwana kwa kuliambia liache dhambi.
Mm.
Tutaiandaa kanisa la Bwana iandae mioyo yao kuepukana na dhambi.
Mm.
Ndio kuandaa kanisa hiyo, watoke katika dhambi walifate nuru, watoke katika giza walifate nuru.
Amen.
Unaona,
Mm.
sio Mungu anasema utabarikiwa. Hautalisaidia kanisa. Kwa hiyo unasaidia kanisa wakati unawaambia tubuni, acheni dhambi, Bwana huja. Kama Biblia inatuambia tuwe tayari, utayari ni nini?
Mm.
Ndio ambaye tujue utayari ni nini. Kama vile utayari ni nini?
Tayari ni kuacha dhambi, kutembea katika mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Mm.
Weni, acheni dhambi, acheni dhambi, tembeeni katika mapenzi ya Mungu. Ndio utayari huyo.
Mm.
Acheni dhambi, tembeeni katika mapenzi ya Mungu.
Mm.
Ndio Mungu anataka hikyo. Mungu hataki kitu kikubwa kutoka kwetu.
Mm.
Tumpinge shetani, tumfuate yeye.
That's it. Amen. Na ndo
Tuache mapenzi ya ibilisi, tufate mapenzi ya Bwana.
mm. Yes.
Bwana Yesu alikuja na mahubiri ya kuwahubiria watu ufalme wa Mungu.
Mm.
Ufalme wa Mungu.
Ndio.
Ufalme wa Mungu.
Yohana kuliandaa njia ya Bwana Yesu aliwaambia nini?
Batizeni
Tubuni
na mkabatizwe.
na mkabatizwe, Bwana huja. Tubuni ndio ilikuwa mahubiri ya hakukuwa na mahubiri marefu. Tubuni na mkabatizwe, Bwana huja. Alibeba watu katika njia ya toba, lakini kanisa za leo zinashindwa kubeba watu katika njia za toba.
Shida sana.
Utazikala mkanisa miaka na miaka wahubirie toba. Unakaa mkanisa miaka na miaka hawahubirii kuacha dhambi. Inakuwa ni ma receive, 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 receive. Nini? Hiyo sio mpango wa kanisa. Paulo anasema hivi katika Waefeso, kitabu Waefeso, karama hizo zimeandaliwa ndani ya kanisa ni kwa sababu ya kuwakamilisha watu wa Mungu. Kama kukamilisha watu wa Mungu, kuwaweka wawe tayari, kuwahubiria kuacha dhambi ndio itakufanya kuwa tayari. Kuacha dhambi itakufanya kuwa tayari. Dhambi inabidi kanisa zihubirie dhambi. Afadhali watu wakimbie kanisa, lakini tunasema ukweli.
Kweli. Kukemea dhambi kabisa.
Tuwabebe, kupeleka watu mbele za Mungu, kuwafikisha watu mbele za Mungu ni kuwakemea dhambi. Kama unataka umfikishe mtu mbele za Mungu, kemea dhambi. Mpagani na Mkristo leo hakuna utofauti, tunafananishwa sisi sote. Hatujui leo Mkristo ni nani na mpagani ni nani, kwa sababu tunatembea katika njia moya,
Matendo kwa hivyo hivyo,
matendo mamoya,
tabia hizo hizo.
tabia moya. Sisi tukipasha saidia watu wako nje tuwalete kwa Mungu, tunajikuta sisi wenyewe mgulu moya ndani, mgulu moya nje. Tutasaidia walio nje kivipi? Kama nimeokoka, nimetoka katika dunia, inabidi na mimi nifanye hatua, nilete hata mtu mwingine katika ufalme. Lakini tunashindwa kwa sababu gani? Tumeokoka, lakini mioyo yetu bado ingaliki katika dunia. Hatutaweza kuwasaidia watu. Na ndio maana Yesu mtu akamwambia Yesu, nataka nikufuate. Yesu alimwambia jikane kwanza.
Jikane mwenyewe,
Swali ukijikana ni leo, nani ataweza kujikana kwa dunia leo? Ukatale vyote.
mfuate Yesu.
Katala kile kile kiona unapendaka wewe. Kikatae, umfuate Yesu. Nani atafanya leo dunia hii ya leo? Ni vigumu. Ni vigumu.
Mungu tusaidie.
Ni vigumu. Na ndio maana inabidi tusaidiane katika safari hii. Msaada ni mmoja tu. Tuhimizane katika safari. Kuhimizana kwetu isiwe kuleteana mambo ya mabaraka, mambo ya nini. Tuhimizane. Wakati unakuta mwenzako yuko katika njia mbaya, muhimize, mtie nguvu, mwambie achana na hii. Angalia msalaba wa Yesu. Tunaishi kama vile hatukuokolewa, bado tunaishi katika mazingira ya dhambi. Na sikudanganyi, ndani ya makanisa kuna Wakristo wanatenda dhambi nyingi sana na wanaikaa ndani ya viti vya kanisa. Na viongozi wanajua hawa watu wanafanya hivi, lakini wanashindwa kukemea dhambi.
Ndio shida ile. Nayo ndio shida yenyewe.
Na ndio maana kanisa haitakuwa hata siku hii moja.
Kwa sababu gani? Dhambi inazunguruka ndani ya kanisa humo. Kishabakia tu hakuna aliye mtakatifu chini ya jua. Nani alikudanganya? Hii Biblia inasema tuwaombee watakatifu wa Mungu. Sasa wale watakatifu wa Mungu ni wanani? Kama tunajipatia imani ya kusema hakuna aliye mtakatifu chini ya jua, sasa wale watakatifu Biblia sasa tuwaombee tu, wale watakatifu wa Mungu ni wanani?
Biblia ndio inasema hakuna watakatifu.
Ndio sasa kuna shida hapo. Nikizani tushaongelea hiki kitu. Inabidi tusome Biblia vizuri. Kwa nini Yesu alikataa asiitwe mwalimu wakati wanamuita mwalimu mwema?
Gusia hapo kidogo.
Yesu alisema make sijui niseme aje, ifo tunapanga hii somo. Tuika tuongelelee kusema Biblia inasema hakuna watakatifu. Biblia wapi ni Biblia inasema hakuna watakatifu mbele ya Mungu? Ishabakilia tu wanagusia tu kale. Soma Biblia, inabidi tuikale tuangalie, tuipangilie, tusiongelee tu juu juu. Unaona? Watakatifu wa Mungu wapo.
Kabisa.
Ukiona mtu uko anajitetea hakuna mtakatifu mbele ya Mungu, uliko mwenye dhambi.
Kwa justifie dhambi.
Yeye yuko atetea dhambi zake.
Ni kweli, hiyo ni kweli unasema.
Ukishaokoka, ukishaitwa Mkristo, maana uko mtakatifu.
Inabidi uwe mtakatifu.
Ndio maana Ukristo utakaso. Ukishaitwa Mkristo, maana wewe inabidi uepukane na dhambi. Lakini unakuta Mkristo kwa kwambia hakuna aliye mtakatifu chini ya jua. Huu mbinguni gani kwa subiria sasa? Maana hutaenda mbinguni. Kama kuna hauoni kama huyu kama uko mtakatifu, hautaenda mbinguni. Sasa nafika usiku saa kuomba, Baba nisamehe dhambi zangu, mimi ni mwenye dhambi. Unalamuka, unalamkilia mwa ile dhambi tena. Bunaingia tena, Baba mimi ni mwenye dhambi, naomba nisamehe. Bunaingia, unalala, unalamuka, unalamkilia tena mwa ile dhambi. Inakuwa desturi ya kanisa imejenga ndani ya vichwa ya watu.
Biblia inasema katika Ufunuo, asema atatutapika, atatapika watu wenye tabia kama hizo. Kwa sababu hawezi jiita Mkristo alafu endelee kutenda hiyo hiyo dhambi. Kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu atawasaidia, atawawezesha. Ndio ulikuwa mwenye dhambi, unakuja kwa Yesu, umetubu, acha hiyo dhambi. Tayari wakati unampokea Yesu, Roho Mtakatifu yuko hapo kukusaidia kuachana na hiyo dhambi. Hata ni Paulo ama ni Petro, I think ni Paulo akasema tutaendelea kutembea katika dhambi juu ya neema. Maanake utaendelea kutembea katika dhambi kwa sababu unajua kwamba nitaenda nikamwambie Mungu nisamee Baba, na ni mwenye rehema atakusamee.
Yes.
Hapana. Mkristo wa kweli hatakiwi kuendelea kutenda dhambi na feel comfortable, kwa kuwa kama Roho wa Mungu yuko ndani yako hawezi akaresiste wewe kutenda dhambi. Utasikia tu hauna amani, hauna furaha. Lakini ukiendelea kuishi maisha ya dhambi, manake Roho Mtakatifu hayuko ndani yako.
Haipo.
Manake Roho Mtakatifu haishi ndani yako.
Haishi ndani mwako. Kwa maana roho wa Mungu sio roho ya uchafu. Roho wa Mungu sio roho wa uchafu. Kama unaishi maisha ya dhambi, roho wa Mungu hawezi kaa ndani mwako.
Hawezi.
Sio roho ya uchafu. Kila kitu inabidi watu tufahamu wokovu. Maana wokovu ni kubadilika. Unaona? Inabidi kanisa zisaidie. Sijui kama niseme kanisa, viongozi waliyeitwa kulitumikia kanisa walisaidie kanisa. Waliyeitwa kutumikia kanisa walisaidie kanisa.
Na kuna wale wale viongozi wanatembea katika dhambi.
Ndio shida iko hapo. Ndio shida iko hapo. Ndio shida iko hapo.
Labda ugusie kidogo baada madhara ya dhambi, ya kuendelea kuishi katika dhambi, na baada kidogo ya Yesu kurudi.
Kidogo tu kwa sababu muda wetu unasogea.
Soma Ufunuo 22:12.
Ufunuo no. Anasema Ufunuo 22
12.
12, Biblia inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Haleluya.
Nasema nini ile 12?
12 nasema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Tazama naja upesi. Yesu huja upesi.
Upesi.
Ndio kitu pale watu watuelewe. Kufanya nini? Kumlipa mtu kufatana na kazi yake. Kazi yako inaikaaje? Hivi unajua sasa mtu utakwambia kazi, mimi sikuwa fa kazi. Kazi na kufunulia kazi inaongelewa pale, matendo yako ndio kazi yako hiyo. Kwa maana kila mtu hapa chini ya jua atahukumiwa kufatana na matendo yake. Kila mtu duniani atahukumiwa kufatana na matendo yake. Sasa matendo yako ndio inasema inaikaje? Utalipwa kufatana na matendo yako. Utahukumiwa kufatana na matendo yako. Matendo yako ndio itakuhukumu. Matendo yako ndio itakuokoa. Kama ulitembea katika matendo mazuri na Mungu, utalipwa fungua kwenda mbinguni.
Vizuri.
Kama ulitembea matendo ya zigizagi,
Tatapiko.
utatapikwa.